Mtazamaji wa Omokenya TV ambaye ni mheshimiwa, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio na siasa katika taifa letu la Kenya. Sasa kimeumana, mambo sio sawa haswa katika chama cha ODM sasa hivi, maana tumeshuhudia mabadiliko makubwa ambayo naenda kukueleza na hutaamini. Ni pigo kubwa kwa katibu mkuu wa sasa katika chama cha ODM Edwin Sifuna baada ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Embakasi Babu Owino kuteuliwa kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna na kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Tutaangalia moja kwa moja vile hali ilivyo. Sasa siku ya leo tumeamkia na kupatana na gazeti Notice ambalo linazungumzia mkutano ambao ni wa wajumbe wa kitaifa haswa katika chama cha ODM NDC ambao unatarajiwa kufanyika siku ya 27 mwezi huu, wapitishe Babu Owino kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM na viongozi wengine. Sasa gazeti hili linasema hivi, tutaangalia sasa moja kwa moja na utashangaa sana. Naomba kusoma kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe na uwashe kengele. Karibu. Sasa gazeti hili linasema hivi, naomba kusoma moja kwa moja. Notice for a special National Delegates Conference. Sasa haya ni masuala ya NDC, mkutano wa wajumbe wa kitaifa haswa katika chama cha ODM. Sasa sikiza. Pursuant to the relevant provisions of the Orange Democratic Movement ODM Party Constitution, notice is hereby issued for a special National Delegates Conference to be held on March 27th, 2026 at a venue to be communicated. Agenda. Sasa wanazungumzia mambo ya agenda. Number 1, receive and consider a report from the National Executive Committee, NEC, on resolutions submitted by the ODM Nairobi branch. Number 2, consider and approve proposals endorsed in principle by the NEC, including the recommendation for the creation of an additional position of deputy party leader to accommodate Honorable Winnie Odinga. The endorsement of Honorable Babu Owino as a candidate for the position of Secretary General of the party. Receive and note the reinstatement of Honorable Caleb Amisi as the Deputy Organizing Secretary and his readmission to the National Executive Committee. Sasa wakamaliza hapo chini wakisema ya kwamba consider and approve any other matters. Sasa barua hiyo ikatiwa sahihi na Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM. Actually, uongozi wa chama cha ODM umedidimia. Sasa hapa ni kucheza mambo ya pata potea hapa na pale. Sasa wamependekeza kwamba Babu Owino achukue nafasi ya Edwin Sifuna. Sasa hivi ukumbuke tuko na Linda Mwananchi na tuko na Linda Ground. Mwananchi inaongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, akina Babu Owino wako pale, akina James Orengo wako pale na viongozi wengine hata Caleb Amisi wako pale.
Na Linda Ground ni ya Gladys Wanga na akina Oburu Odinga wako the other side. Sasa hapa ni mchezo unachezwa. Sasa wamependekeza kwamba kumuondoa Babu Owino kutoka kwa chama ama mrengo ule wa Linda Mwananchi ni kumkabidhi nafasi. Sasa hii barua ni ya kutest waters. Wanataka kuhakikisha ya kwamba ni kivipi wana ODM watareceive this information. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand the context that is within these proposals. Number one, they want to punish Sifuna politically. Kwa sababu Sifuna amekuwa na siasa za hali ya juu na hakuna yeyote ambaye alikuwa anatarajia kwamba Edwin Sifuna ataendesha na kupendwa kupitia siasa ambazo ameanzisha, mchakato ule ambao alianzisha kwa kusema ya kwamba ni Linda Mwananchi, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Sasa wanataka ni kivipi wanaweza kuhakikisha kwamba Sifuna amedidimia kisiasa, ni kuondoa wale ambao wanamshikilia. One, Babu Owino apendekezwe na apitishwe kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Nitakuonyesha vile Babu Owino amezungumzia jambo hilo. Sasa ODM wanataka sasa kuunda ama wameunda tayari nafasi ambayo itapitishwa katika NDC ama mkutano ule wa kitaifa wa wajumbe wa chama cha ODM kwamba Winnie Odinga awe one of the party deputy party leaders, kwa sababu sasa hivi tuko na moja ni gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ni deputy party leader katika chama cha ODM. Number 2 ni senator wa kaunti ya Vihiga ambaye anaitwa Godfrey Osotsi. Number 3 ni gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir, yeye ni deputy party leader wa chama cha ODM. Sasa wameunda nafasi ingine ili kumleta Winnie Odinga awe the deputy party leader. Nilifanya uchanganuzi kwamba ameruka Sifuna, ameingia upande wa kina Oburu Odinga. Asharuka tayari, yeye ameundiwa nafasi hiyo na ameikubali kwa sababu she accepted that position in ODM political party. Sasa wamemuondoa Winnie Odinga kutoka kwa Edwin Sifuna. Sasa wameenda wamekaa Oburu Odinga na Gladys Wanga hapa na pale kutest waters. Ni kivipi tutaweza kuhakikisha ya kwamba Edwin Sifuna amezama? Tulete Babu Owino, tumpe nafasi ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Na sasa Caleb Amisi ni miongoni mwa wale ambao wanatembea na Edwin Sifuna. Na haye wamesema kwa sababu aliondolewa kutoka nafasi ambayo alikuwa anashikilia katika chama cha ODM, wamemwambia watamrudisha katika mkutano wa NDC, watamrudisha kuwa naibu ama the deputy organizing secretary and readmission, kumaanisha alikuwa ashanyang'anywa wadhifa huo. Sasa wanataka kumrudisha ili Caleb Amisi, Winnie Odinga, Babu Owino wamuondoke Edwin Sifuna azame kisiasa. Hii ni njama, hii ni siasa ambayo inaendelea. Sasa Babu Owino amesema nini? Babu Owino amekataa nafasi hii. Amesema hivi, naomba sijui kompyuta yangu inaenda kivipi. Sasa amekataa, nataka kukuonyesha vile ameweza kurespond. Ameandika hivi, amesema hivi: "I want to be the party leader, not secretary general. The secretary general remains Edwin Sifuna." Amekataa, hawezi kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna. Sifuna ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM. Yeye kiti ambacho atachukua baada ya kukimezea mate ni kiti cha kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Kwa hivyo hapa ni siasa ambazo zinaendelea kuchezwa chini ya maji kidogo hapa na pale to test waters. Kwa hivyo siamini haya maneno sana, kwa sababu ni njama inaundwa ili kutest waters, ikiwa ni kivipi tutafanya ili kuhakikisha ya kwamba Sifuna amezama kisiasa humu nchini, kwa sababu ile speed ambayo anakuja nayo kisiasa, ai, wengine wameingia mitini. What do you think? Ama ni Madai ya mtu fulani amekaa mahali kuona vile muta receive this information, hii haiwezi. Hii ni ukora. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika chama cha ODM. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.